Yaani mimi kumfungulia mlango hiyo ni ndoto, haiwezekani. Yaani siwezi sasa kumfungulia mlango. Alafu swala la kufiwa na kodi yangu vinahusiana nini eh? Maana naona ndo amechukua kigezo kikubwa sana kufiwa fiwa huko. Inahusiana nini kufiwa kwake na kodi yangu? Mi mwenyewe nina majanga yangu kibao, mwanangu anaumwa hivyo kisakoni huko, unajua hadi sasa hivi hivi anajua mimi ile nyumba nimepata nayo tabu gani kuijenga mpaka pale ilipofikia eh? Alafu shida yake anadharau, anadharau sana, unajua anadharau mali ya mtu. Yeye anajua mimi nimepata tabu gani ile nyumba mpaka wewe, sio cha ulisi kile cha kwangu mwenyewe, ya kwetu ya ulisi ipo Mwananyamala imekaa imetulia, na ndio maana nang'ang'ania, nataka kodi yangu kwa sababu ndo najua uchungu wangu niloupata pale kwenye ile nyumba. Kingine, mimi kwenye mkataba wangu sikuandika mtu akifiwa asilipe kodi. Au wewe uliona mkataba wangu nimeandika mtu akifiwa asilipe kodi?
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Twende. Tunaenda twende.
Hivi wewe mwanamke, mbona unapenda kunizalilisha sana mimi eh? Ina maana unanishika umenikunja hivi mtaani kote humu, alafu mimi nafahamika mtaani hapa. Niachie ili niende.
Sikuachii, nikikuachia utanikimbia.
Usiponiachia mimi siendi, kwa sababu unanizalilisha. Hapo mbona umezoea sana kunizalilisha mke wangu?
Kwa mimi hujanizalilisha kuniacha, yani kuniacha kunikimbia kunifungia mlango.
Mimi sijakukimbia, mimi nilikuwa nimesafiri nimeenda South Africa, sawa? Maana yake Afrika ya Kusini kwa mzee Madiba. Kwa hapa nimerudi leo, ndo nimerudi asubuhi.
Kwa hiyo mzee Madiba ni muhimu kuliko mimi mke wako.
Ilikuwa ghafla. Kwa sababu gani? Ujue Waafrika tulifeli sana katika maisha kwa ajili ya kusema mpaka nikamwage mke wangu ndio nifanye safari. Lakini wenzetu wazungu maendeleo waliyapata kwa sababu gani? Walipopewa issue tu wakaondoka bila kuaga mkewe. Ila sio Afrika tuna tabia kwenda kuaga kwanza mwanamke ndio tuondoke. Kwa hiyo alipotoka kuja kuaga nini Mwafrika huyo alipokuja kumwaga mke wake anarudi kule ndege imeshapaa.
Unajua mimi muda gani nimehangaika kukutafuta wewe?
Mimi siwezi kujua, wewe ndio unayejua.
Na kwa nini mlango ulifunga uliweka kufuli?
Niliweka kufuli kwa sababu wewe muda huo nilikupigia simu ukawa hupatikani. Na mimi ndo niko chapu chile.
We mshenzi wewe, leo naenda kukuonyesha huko nyumbani.
Ukifanya hivyo utakuwa umenikosea. Kwa sababu gani? Wewe niachie ili mimi niende kwa ridhaa yangu. Ila kwa staili hii mimi siwezi kwenda.
Sikuachii, nikikuachia
Kwa sababu gani? Unakuwa unanidhalilisha mimi.
hapa utaenda.
Mzee vipi?
Chupi
Ah, ni wewe kweli bwana Mkwanda?
ndio mimi
Mbona hivyo sasa?
fresh.
Fresh kukunjwa hivyo?
Haya ni mahaba, haya ni mapenzi. Alafu msiwe mnapenda kuingilia ingilia masuala yasiyowahusu
Afadhali nimekuona. Mimi mwambie ndugu yako hivi, mimi kodi yangu naitaka. Unajua mpaka sasa hivi ameshanichosha. Hivi sasa hivi ninavyokuambia nimechia kufuli kule. Sasa leo sijui atalala wapi, sijui mtalala wapi, mimi sielewi. Yaani amenichosha kabisa tena umwambie naitaka pesa yangu. Unajua naitaka hela yangu.
Yaani mama, mimi hapo sijakuelewa. Ulomfungia kufuli nani? Maana pale tupo wengi.
Hujanielewa namfungia kufuli nani? Kwani nilikuja kumfuata siku ile akaniambia hela nije kufuata kesho kutwa, muda bado wa madeni kodi yangu haijafika nani? Eh?
Kumbe
Nani nakuuliza? Si wewe mwenzio Zasha mnaokaa wote pamoja?
sasa mama, unajua kabisa Dazasha ana matatizo. Dazasha pale alipo kafiwa. Yaani ana matatizo chungu nzima, pale alipo kama kachanganyikiwa. Mimi ningeomba tu msamehe, kamfungulie mlango akae kwa siku mbili tatu.
We mtoto we, nisikilize nikwambie. We naye kumbe ujielewi eh? Ujielewi wewe. Yaani wewe swala la kufiwa na kodi yangu inahusiana nini? Hivi nikuulize swali. Eh? Yaani kufiwa yule Zasha anafiwa yeye tu kila siku anafiwa yeye. Kila siku anafiwa yeye. Kweli? Basi hao ndugu watakuwa wameshaisha. Kama miezi yote hiyo Zasha yeye anafanya kazi ya kufiwa.
Mimi najua Dazasha ana matatizo mengi sana. Kama hivyo hakulipi kodi, lakini kuna muda nitakuwa umvumilie. Kama angekuwa ni mtu wa kukutapeli angekuwa kashakimbia. Lakini bado upo kwenye nyumba yako. Kwa hiyo ungemvumilia. Alafu kuhusu pale mimi mbona nishaama.
Yaani mimi kumfungulia mlango hiyo ni ndoto.
Mzee ndo mtoto wa 2000.
sana.
Ah.
Mtoto ananipa burudani huyu.
Mtoto ananipa raha huyu.
La kukunjwa hivi barabarani?
Kukunjwa huku. Wewe baba, unajua nimemkosea nini mke wangu? Alafu nyinyi ndio wale wanaume ambao hata nyinyi mkiwakosea wanawake zenu hamtaki kukubali kwamba wamekosea. Sasa mimi niko tofauti na nyinyi.
Hapana bwana Mkwanda, wote tunayajua makosa, lakini sio kukunjwa hivi barabarani. Mambo ya ugomvi wa mke na mume nyumbani.
Ah, hiyo ni kweli sana.
We ni mtu mkubwa na tunakutegemea. Na kifupi ulituambia kwamba macho kuwa mekundu sio bangi, ni utu uzima.
Ni kweli.
Sasa kama we mtu mzima unakunjwa hivi barabarani, si vijana tunaiga nini kwako?
Ndio maana hapa nilikuwa namwambia sasa hivi niachie, kwa sababu sehemu ambayo tunaenda sasa hivi ndio hatari sana. Sitaki mimi kuonekana nimekunjwa hivi. Ndio maana nilikuwa namwambia mke wangu, mimi nimekukosea na ninakubali nimekosa. Asiyekubali kosa huyo basi ni mshenzi. Mimi nimekosa, nimekosea mke wangu, nimekubali. Ila nilikuwa namwambia naomba uniachie, twende zetu kama vile hakuna nini kilichotokea. Tukamalizane wapi? Nyumbani. Ndio wewe unatokea hapa. Kwa mimi kosa langu lipi? Eh?
Pole sana shemeji, mwachie mkayamalize nyumbani.
Wewe na wewe hayakuhusu sawa, unataka nikukunje wewe? Wewe unajua ukanifanya nini?
Hajui. Huyo hajui. Ndio maana nilikuwa namuelekeza hapa.
Lakini shemeji, sio barabarani kama hivi.
Hayakuhusu.
Mke wangu.
Fanya maisha yako nyaube mtu.
Wewe nyinyi angalieni maisha yenu.
Kujiamini kwako utangusha kilio. Kaka mtunze mkeo, kuchiti kawaida, tafuta salio.
Yaani mimi kumfungulia mlango hiyo ni ndoto, haiwezekani. Yaani siwezi sasa kumfungulia mlango. Alafu swala la kufiwa na kodi yangu vinahusiana nini? Eh? Maana naona ndo amechukua kigezo kikubwa sana kufiwa fiwa huko. Inahusiana nini kufiwa kwake na kodi yangu? Mi mwenyewe nina majanga yangu kibao, mwanangu anaumwa hivyo kisakoni huko, unajua hadi sasa hivi. Hivi anajua mimi ile nyumba nimepata nayo tabu gani kuijenga mpaka pale ilipofikia. Eh? Alafu shida yake anadharau. Anadharau sana unajua. Anadharau mali ya mtu. Yeye anajua mimi nimepata tabu gani ile nyumba mpaka wewe, sio cha ulisi kile cha kwangu mwenyewe. Ya kwetu ya ulisi ipo Mwananyamala, imekaa imetulia. Na ndio maana nang'ang'ania nataka kodi yangu kwa sababu ndo najua uchungu wangu niloupata pale kwenye ile nyumba. Kingine, mimi kwenye mkataba wangu sikuandika mtu akifiwa asilipe kodi. Au wewe uliona mkataba wangu nimeandika mtu akifiwa asilipe kodi?
Hapana.
Sasa mwambie nataka hela yangu.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu. Niame niende wapi ndo nilipozaliwa? Mtaani kwetu, harakati kwa wakati nimeshazoea. Mtaani kwetu, mgeni karibu mtaani kwetu, viatu kiacha.
Tuondoke nyumbani.
Nimesimama hapa kwa sababu mimi ni kidume. Umeshanizalisha kiasi kikubwa sana na ninasema imetosha. Sawa? Umenizalilisha, nimezalilika, nimekubali, lakini kwa sasa inatosha. Unamwona kijana ambaye nikutana naye pale yule? Yule kijana na wenzake mimi ndio mwalimu wao wa darasa la kuishi na wanawake. Sawa? Lakini leo ulichonifanyia wewe na vile kanikuta pale, nimeshadhalilika mimi. Nitaweka wapi sura yangu? Eh? Nitaweka wapi sura yangu? Alafu sikiliza. Mimi na wewe, mimi mapenzi na wewe yalishaondoka kitambo. Sikupendi, sikuhitaji. Ndio maana nichukua maamuzi ya kufunga nyumba. Sawa? Kwa naomba niachie.
Tuondoke.
Naomba uniachie.
Sikuachii. Afu sikia, unajua umenipotezea muda wangu sana kutafuta wewe.
Nilikutuma mimi unitafute.
Tuondoke nyumbani.
Yaani umesikia? Mwanamke muelewa akikuta nyumba kama hiyo imefungwa, alafu mwanaume hana habari naye, unajua hapa mimi nimeshaachwa. Kwa hiyo ndio wewe maana yake umeachwa.
Tuondoke.
Sikiliza, niachie mkono.
Sikuachii.
Niachie.
Sikuachii.
Niachie mkono. Wewe. Bwana siku wewe mzee, au nikuvunje mkono? Eh, nikuvunje mkono. Eh, nikuvunje. Babu wewe, haya. Babu. Babu mkubwa. Kuanzia leo sitaki unifuatilie. Sawa? Sitaki unifuatilie pumbavu wewe. Kwa nini ukiachwa achika?
Sikuachi.
Unauba wewe.
Wewe Vishi wewe, hebu subiri kwanza. Yaani tangia huko nakana kukimbizia wewe tu. Kwani ni nini yani?
Kwani una matatizo gani? Kunifatafata hivyo na nikuja kuja, wewe una matatizo gani kwani?
Hivyo unachojiuliza kabisa, yaani hilo swali kabisa kuliuliza wewe. Tena umekaa mwenyewe umesimama kwa ujasiri kabisa, eti una matatizo gani? Wewe. Tatizo langu lile lile, tulimalizana mimi na wewe.
Hebu njoo taratibu kwanza Zasha. Mimi naona unanidai. Si tumeshamalizana, shida nini? Vipi tena au tunashare bwana sasa hivi? Unamtaka bwanangu? Eh?
Vishi bwana. Wewe una bwana wa kutembea na mimi wewe? Wewe una bwana wa kutembea na mimi? Sina shida ya bwana. Ninachokudai ndio kile kile ulinilipa. Ulinilipa kijana changu au unajizima akili, si ndio?
Wewe mwanamke, mbona unakosa aibu? Yaani unataka kijola ukiwa umechukua simu yangu 500,000, si ndio manake? Yaani ile kijola kile unachonidai ndio ile 500,000 ile uliochukua. Maana ile simu unajua nilitolea wapi? Ulivyochukua ile simu nilidhani nitakulipa tena kijola. Ungetuliza mshono wako ningekupa kijola chako. Ila ukaona mwenyewe una kelele katai.
Kelele bwana, naona unanipiga kelele. Hivi wewe mzima wewe? Mimi nakudai simu, nakudai kijola. Nilichukua ile simu, sina shida ya simu. Shida yangu ilikuwa nimechukua simu ili uje uniletee kijola changu, na ulivyokuwa huna akili. Kwa hiyo unakubali kabisa simu ikae kwangu kwa sababu ya kijola cha 12,000. Kumbe wewe ni chizi eh? Sasa mimi sina shida ya simu yako. Sijui unanielewa? Shida yangu kijola. Nataka kijola changu tena uje uchukue kopo lako lile. Sina shida nalo ujue.
Haya, kalete simu yangu nikupe kijola chako. Kwanza simu yangu ni ya 500,000. Basi kama vipi punguza hapo hela unaodai, lete hela yangu iliyobaki.
Nipunguze. Yaani hapo wenyewe tangu ulivyokaa na hicho kijola tayari thamani ya simu yako imeshapitiliza. Yaani kama ndo tangu ulivyokaa na kijola kwamba ndo kila kinavyokaa kinazaa. Tayari simu yako sio kitu. Ina maana simu unabaki nayo na kijola bado unadaiwa. Sijui unanielewa?
Sikupi kijola, umenielewa?
Wewe usinichanganye.
Ndio nishakwambia Zasha.
Wewe. Yaani usinipandishie sauti na kutia vichwa sasa hivi.
Hebu niache bana, vipi?
Nikuache?
Wewe.
Niachie bana.
Ngoja. Hebu mwachie wewe. Mwachie kwanza. Nini shida?
Muulize yeye. Shida unaniuliza mimi?
Wewe ndio, yani kwa muonekano tu unaonekana wewe ndio mgomvi. Mbona mkunja mwenzako?
Sikiza nikwambie. Huyu hapa huyu anadai kijola chake cha 12,000. Nilikuwa nataka nimlipe, najipanga yeye nimlipe. Ila akaona itoshi kachukua simu yangu ya 500,000. Alafu bado anataka kunidai kijola. Ana maana gani? Kama sio kunizalisha hapa barabarani, eh? Yaani simu ya 500,000.
Usimpandishie sauti ujue. Usimpandishie sauti. Sio fikiri umemwona wewe mzee unajua atakutetea. Yaani nakutia vichwa wewe pamoja na mzee wako. Msinichanganye.
Wewe. Mbona shida unazivalia kibwebwe wewe?
Kijola changu. Yaani alichokwambia hajakosea hata kitu hiki kimoja.
Ngoja kwanza. Natambua kwamba nyinyi Wazalamu wa mdomo mmejaliwa. Lakini wewe una utulivu. Alafu mimi mwanaume nimeingia hapa.
Utulivu kwenye mali zangu.
Mimi ni mwanaume nimeingia hapa.
Wanaume ukiwa huko na wanawake zako sio kwangu mimi. Mimi nataka mali zangu.
Si unataka tatizo lenu liishe?
Eh.
Sasa unajua nini mimi nimetokea hapa?
Haya, toa 12,000. Ndio toa 12,000.
Mimi Mwenyezi
Wewe usitaki hela wakati bado kijola nani simu yangu nayo.
Wewe naye nyamaza wewe.
Kaa kimya tena wewe vipi?
Huyu ni wewe mwanamke. Huyu amenielezea nimemuelewa. Sawa? Sasa wewe kama ni kijola shilingi kijola chako shilingi ngapi?
12,000 pesa.
Wewe umechukua simu ya shilingi ngapi?
Ya 500,000.
Sasa 500,000 na shilingi 12,000 sawa?
Wewe unajua kachukua lini? Yaani kama ni kitu cha kuzaa, yaani kama ni kausha damu au kama asa huko. Yaani kwamba 12,000 hiyo 500,000 yake imeisha na kijola bado anadaiwa. Kwa sababu sio la leo wala la jana. Sio unanielewa wewe mzee?
Na wewe naye simu yake una muda nao gani mpaka sasa hivi?
Tangu nilipochukua, yani na makubaliano yalikuwa hivi kwamba alete kijola changu nimpe simu yake.
Wewe hatukuwa na makubaliano yoyote.
Kijola hajaleta,
Alinichukulia tu ukuwa na makubaliano yoyote dada. Acha unafiki.
Ah, umesikia? Mimi ni mtu mzima. Haya macho mekundu sio bangi. Mimi hapa nimeshaelewa kinachoendelea. Sasa kinachotakiwa kufanyika, 12 unamdai huyu. Sawa? 12, yani katika 500,000 kutoa 12,000 baki ngapi? 400,000 na elfu themanini na ngapi? 82, 88. Si ndivyo?
Kwa hiyo
sasa unachotakiwa kufanya, fanya hilo ili kukata mzizi wa fitina.
Kumbe mzee chizi na wewe.
Lete sasa hapa.
Mzee kwanza usinivuruge. Unanielewa? Ili swala kwanza unaliingilia wewe kama nani? Alafu nimechukua pesa, nimechukua simu yake, alete hela yangu. Unavyoniambia eti nikate, tulikubaliana nayo. Hujui makubaliano yangu mimi na huyu. Alafu siku nyingine unavyonikuta kwenye mziki wangu kama huu, naomba usiniingilie.
Wewe mziki wako wa kuvurugwa. Umesikia dada? Huyu kachanganyikiwa.
Anaonekana.
Unavyomuona hapa huyu, shida. Ana shida huyu sasa hivi huyu. Yaani hapo kako, yani kachelewa kuvua nguo tu. Anaweza kavua hata nguo huyu, akatembea mtupu. Sasa sikiliza, shida zako usimletee huyu dada.
Huyu dada sasa hivi manake kama kudaiwa unadaiwa wewe. Kwa hiyo ondoka, muache dada wa watu. Hiyo ni shida. Umenielewa? Watu kama hawa, wewe una cha kuniambia.
Mzee Mkwanda. Na wewe vipi? Wewe.
Uzuri wake.
Alafu habari zangu za mimi na wewe kwanza kuhadisia watu wengine, yaani kwanza sijui nikuvune kitu.
Wewe kama dada, takuchanganya muone kwanza.
Wewe. Ah, ondoa hizo shida. Umesikia? Mimi namjua vizuri. Sasa huyu shida ndizo zinazomsumbua. Sijui.
Anataka kunipiga.
Eh?
Anataka kunipiga.
Mimi niko kule nilikuwa nasikia vurugu zenu, ndio maana nikaona nini? Huku kuna nini? Hata kwa sababu namjua yule mdada yule amechanganyikiwa. Ndio maana nikawa namfuata nyuma. Kwamba anafanya nini? Usilie, usilie. Umesikia? Sikiliza. Kama ni hiyo simu yako, wewe simu utaipata. Sawa?
Kweli.
Ni wewe nisikilize mimi. Kuwa na amani, sawa? Mtoto mzuri kama hivyo, anakuvuta vuta kweli, haitaka kukatia hata nani yako. Eh? Basi usiye. Kuwa na amani, sawa?
Sawa.
Eh, hiyo simu yako utaipata na kwa hivi. Mimi nauzi Mkwanda bwana. Umependeza.
Asante nadhani.
Basi wewe endelea. Ah, ujue ni binti mzuri sana. Alafu nilijisikia vibaya sana siku ile nilipokuta pale napiga piga kelele na yule mpumbavu. Yaani nilijisikia vibaya sana, unajua? Kwa sababu wewe ni binti mzuri, ni mrembo, unajua. Sasa nilijisikia vibaya, lakini niliamua niuingilie ule ugomvi kwa sababu yaani mimi unajua nimekupenda wewe.
Mm.
Eh.
Bana, acha hizo bana.
Yaani na maana yangu kuongea hivi. Wewe ulikuwa unapiga piga kelele na yule bwana na yule mjinga mwenzio, sijui yule ndo mjinga, wewe sio mjinga.
Ndiyo ile mjinga. Kwanza mimi ananiuzi kila siku, sijui ukoje.
Sasa mimi nataka wewe sasa hivi uondoe wasiwasi, uondoe pressure katika maisha yako. Eh? Kwani shida yako wewe kubwa ni nini?
Mimi shida yangu kwa nataka simu yangu, alafu hapa na matatizo mengi tu. Kule nadaiwa kodi napokaa, bado hata nani chakula ndani kimeisha, afu sina hata kazi. Na pia na mdogo wangu anayenitegemea, kwa hiyo lazima ale na anaenda shule. Hata hela ya shule tunakosa. Hapa yenyewe nilipo hata sisuma nivyo rafurafu sijasuka. Alafu tena ndo nakutana kama Nazasha vile kazi ya kuniumiza kichwa. Yaani hapa
Sasa ndio maana nikasema nataka wewe sasa hivi uishi vizuri. Sawa? Yaani uishi kama malkia. Mbona hizo shida ndogo sana? Alafu ujue Mwenyezi Mungu ana rehema zake. Na rehema huyo ndio mimi mwanangu. Sawa?
mwanao ndo Rehema, wewe ndo Rehema.
Anaitwa mwanangu anaitwa Rehema.
Ah, ni
Sasa nakutolea mifano hai. Na mimi nimeletwa kwako wewe kuwa kama ni mkombozi kwako.
mm.
Hizo shida unazonieleza zote hesabu zimekwisha. Sawa eh? Hizo hesabu zimekwisha, sawa? Eh. Kwa hiyo labda wewe unapoongelea simu simu simu, unataka simu ya aina gani?
Mm. Yaani hapo
Sema.
mi nilikuwa nataka iPhone 17 ile ya macho matatu, maana sasa hivi mabinti wengi ndio wana iPhone, alafu si unajua mwenyewe bado binti. Sasa nikiwa kila siku na simu zenyewe za mkopo hizi, hata soko yenyewe ninashuka.
Na wewe huwezi kutumia simu ya mkopo. Yaani simu mara dakika kadhaa zimefungwa.
Mm.
Za nini? Kuna watu wanateseka mitaani na simu za mikopo. Muda anataka kufanya mawasiliano na ndugu na jamaa, anaona simu imefanyaje? Imezimwa.
Sasa mimi ndo sitaki kama hivyo, muda wa kujisnapu simu imezima.
Sasa hapo umepata bonge la bwana.
Mm.
Sawa? Yaani jiachie.
Ila ya macho matatu.
Macho matatu umepata. Hiyo nanunua ile simu ya milioni hizi milioni 2.
Mbili.
Sawa? Lakini katika hiyo macho matatu mimi nataka jicho hili.
Mtaani kwetu.
Wewe. Aha. Kwamba ulijua hatutakutana, si ndio? Kwa hiyo
Kwa hiyo nini kwani kakangu? Mimi na wewe tunadaiana.
ulizamiria, si ndio?
Nini yani? Tumepitana hapa, tumekutana njiani, we pita na mimi nipite, kila mtu aende na safari yake. Kwani shida nini?
Ama kweli misemo ya Waswahili inaishi kwamba mla kunde anasahau, ila mtupa maganda hawezi kusahau.
Sasa una maana gani kusema hivi?
Hujui, si ndio? Ulinikimbia ukaona itoshi, ukanichukulia nguo bafuni. Hivi ulizamiria, si ndio?
Hapana. Sikiliza babangu nikwambie. Yaani mimi sio kama nilikukimbia.
Na yani wewe uliza mtaa mzima huu. Zasha aliwahi kumkimbia nani? Yaani mimi kwenye mambo yangu sijawahi kumkimbia mtu. Ila wewe nimekukimbia kwa sababu yako maalumu.
Sababu ipi uliyofanya wewe nikimbie?
Yaani nimekukimbia kwa sababu mtu unamiliki mizigo hata kuliko umri wako. Mtu atakosa kukimbia unafikiri?
Na kilichokufanya nikuchukulie nguo bafuni maana yake nini?
Ehe. Yaani hapo kwenye nguo nimechukua kwa sababu yaani ile nimefanya fidia. Haiwezekani mimi nipoteze muda wangu kuja kukusikiliza wewe shida zako, nije nikuhudumie alafu nitoke bila hela. Yaani pale nimefanya kufidia. Kwa mimi na wewe hatudaiani. Baba pita na mimi nipite niende zangu.
Wewe nisikilize nikwambie.
Jicho moja.
Sasa kwenye macho matatu mga jicho moja sabaki macho mawili. Basi nipe tu hela nikanunue mwenyewe.
Sikiliza. Wewe tulia, utaelewa tu taratibu taratibu. Sawa? Utaelewa na maanisha nini kuhusu hilo jicho moja.
Lakini macho yangu matatu yanakuwa vipi?
Yaani utaelewa hilo, wewe usiwe na wasiwasi. Sawa? Kwa hiyo kuwa na amani katika hilo. Alafu kwingine mimi nataka nikuoe. Nataka mimi niishi na wewe. Mimi unavyoniona hapa mimi sina mke.
Mbona mkubwa sana afu una mke?
Nilikuwa natafuta. Unajua? Nilikuwa bado natafuta. Lakini kwa sasa moyo wangu unanishawishi kabisa kwamba wewe ndio mke wangu. Wewe mtoto utaniua mimi.
Basi usipitilize hivyo. Subiri basi niende nyumbani nikafikirie, afu nitakupa jibu la kuwa mke wako.
Sawa. Ila usije ukapoteza hii nafasi. Sawa?
Sawa, siwezi kupoteza, lakini usije ukasahau macho matatu iPhone.
Na mimi usisahau jicho moja.
Wewe unataka unipunguzie macho matatu yangu.
Hiyo ipo vile vile. Ila utaelewa. Sawa.
Kwa hiyo vipi hata nauli? Nitembee kweli? Hata nauli.
Unataka hela nauli? Sasa hapo bwana inakuwa inaonekana kama vile njaa zimezidi.
Haya, kwa heri. Ila umenibania.
Sio kwamba mimi nilishindwa kazi. Mwenyewe ulikimbia na sikukufukuza. Ungemaliza kazi yako ningeshindwa kukupa pesa yako.
Mimi nimalize kazi yako wewe? Asubutu. Kitu nimeona kwa macho yangu. Kufa sikujui, makaburi siyaoni.
Sasa ni hapa ni hivi Zasha. Wewe na mimi ni mguu kwa mguu mpaka nyumbani.
Mimi? Niende kwako wewe?
Mguu wako na mguu wangu magetoni.
Hapana babangu. Yaani kwa leo utanisamehe tu. Labda cha kukushauri. Wanawake wapo wengi sana, wengi. Nenda katafute mwingine, nenda naye. Kwani mpaka mimi Zasha? Nimekulia chako. Nilivyokuja kwako niliondoka na nini?
Zasha.
Niliondoka kama nilivyokuja.
Nisikilize. Sitaki nikudhalilishe mbele za watu. Tumeelewana? Mguu wako na mguu wangu tuweze magetoni.
Mimi kwako siendi. Yaani siendi tu.
Utanichukia hapa. Utachokifanya hapa.
Sasa unataka unifanye nini?
Tuondoke basi.
Sikiza nikwambie. Mimi kwenda kwako sio shida. Je, umepunguza? Kama vile vile mimi siendi.
Sasa wewe usiunge twende ukaangalie kwamba inakuwaje, wewe kwani hutaki kwenda?
Mimi siendi. Labda uniambie kabisa umepunguza. Kama ndo vile vile siendi. Baba pita.
Twende Zasha.
Mimi siendi.
Nitakudhalilisha hapa mbele za watu. Tuondoke.
Mimi siendi. Yaani nimeshakwambia siendi. Kuondoka na wewe mimi siendi. Mbona watu wapo wengi? Kwani mbona king'ang'anizi? Zasha unamuonaje? Au ndo kwa vile wamesikia jina kubwa mtaani huko Zasha Zasha Zasha. Na wewe sasa utaka ukajionee Zasha na nini, si ndio? Babangu nenda tu. Mimi siendi.
Kwa hiyo unaenda uendi?
Siendi.
Wewe naona nikikuchekea wewe utanipanda kichwani.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu. Niame niende wapi ndo nilipozaliwa? Mtaani kwetu, harakati kwa wakati nimeshazoea.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, niame niende wapi ndo nilipozaliwa. Mtaani kwetu.
Shoga yangu, picha ninaanza, nimekutana na mbaba fulani hivi, mwanaume mwenye hela zake mjini. Mwanaume hana shida na sasampa, mwenye sasampa zake hapa mjini. Mwanaume hana hela, umenielewa? Kwanza hana majumba, hana magari. Yaani kama sio waziri, basi wewe ni makamu wa rais. Mahana hizo hela. Shoga yangu, nimeibiwa na nunuliwa iPhone macho matatu, iPhone 17 hupo.
Matatu. Ndugu wangu, dadangu mlitoa wapi?
Ha. Udugu we tulia kwa kutulia, mambo mazuri. Umenielewa? Mambo mazuri yanakuja mdogo mdogo, kwa hiyo tulia. Umenielewa?
Ndio.
Shoga yangu, nalipiwa kodi ya nyumba mwaka mzima. Umenielewa? Tena kodi yangu najua kwa mwezi 50,000, ila nimwambia 100,000. Fikiria mwezi mzima, sio nalipa, ananikabidhi nikalipe. Udugu wangu nabadilishwa fenicha za ndani.
Eh?
Udugu wangu najaziwa chakula kila kitu. Udugu wangu kwa wiki moja napewa hela ya kula shilingi 1,000,000. Baba yule yani hana hela mpaka kajaa. Yaani mpaka kwanza nilikuwa nitongoza nilikuwa naifikiria. Huyu katumwa au vipi? Maana mama zile hela. Yaani kanionyesha hiyo akaunti yake ya benki.
Eh?
Mpaka nitaka kufa. Nikataka kusema hivi, hizi hela duniani zipo au za kuchora?
Kwanza hapo hapo. Natamani nimjue huyo mwanaume tena, nina hamu nimjue. Ni nani huyo kwanza?
Ah, shoga yangu.
Aliyeshushwa kutoka mbinguni na miguu yake.
Unavyotaka kumjua kwa haraka udugu wangu, sikiliza. Yule ni shemeji yako, ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo ukitulize, na wajua mashoga sasa hivi mkisikia hela tu, yaani mkisikia sasampa tu twende. Tafadhali.
Hayo mdogo wangu, mawazo yako. Mimi hiyo tabia kwanza hata sina, ila tu nataka nimjue huyo bwana ambao anasema kashushwa kutoka juu mbinguni na miguu yake, amekuja mtakatifu, ana pesa kama zote. Ndio nani huyo amesasampa?
Shoga yangu, baba fulani hivi anaonekana na nguvu nguvu fulani, akikushika mtoto na kushika swa. Kwanza hana mambo ya ujana ujana, kanywa zake kipara chake ni mweusi, umenielewa eh? Hana minguvu yake. Ah, anaitwa nani jamani? Mkwanda.
Mkwanda huyo mtaani.
Wewe na mshaanza. Yaani mashoga ndo alivyo. Ukimwambia tu jina la bwana wako anajifanya anamjua sana kama nguo ya ndani.
Sasa udugu, acha nikupe mipashi iliyokamilika. Udugu wangu ule Mkwanda ninayemjua mimi, Mkwanda yule kwanza umepigwa na kitu kizito kutoka kichwani. Upo? Umepigwa na kitu kizito, tena kitu kizito cha haswa. Yule Mkwanda hapa mtaani alivyokuwa malaya yule baba, kila sketi inayopita lazima ifunue. Kwanza hapa ninavyokuambia katoka kugombana na mke wake huko.
Wewe
Mke anamtafuta kijola waluwalu. Wewe ndugu yangu kakudanganya lini haya mambo?
Hebu subiri kwanza, hapa ndo nimetoka huku kuna nana. Hebu subiri kwanza. Kuhusu mke wake, kuhusu malaya, mimi hivyo naweza nikasema kama sivijali. Lakini sasa mpasi zipo. Maana nilivyokuambia kanionyesha akaunti yake ya benki nayo si unajua hata kujazia jazia.
Kwanza nicheke jamani.
Lakini sasa mpasi zipo, maana mimi naangalia hela. Mambo ya kuangalia mapenzi sijui mke mimi wapi na wapi. Wewe niambie zipo?
Nakusikitikia tu. Unajua nakusikitikia?
Kwisha habari yangu.
Yule mzee umu hamna kitu kabisa. Ninavyokuambia hata mimi mwenyewe hakuniacha. Maneno luembe luembe, ukweli haueleweki.
Anaonekana mimi nilijua tu yule mzee malaya, nilijua tu. Akiwa ndio maana nikamkataa. Ndugu wangu hata sijamkubali.
Wewe si ulikuwa unamsifia hapa? Ana pesa, ana nini, ana leo hii vipi?
Eh, naye utani. Tuondoke, tuondoke.
Usinitibue.
Udugu huyo. Tuondoke. Udugu wangu huyo. Sura ya kitunguu maji udugu wewe.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, niame niende wapi ndo nilipozaliwa. Mtaani kwetu ala.